Dhidi ya ASEC Mimosas. Mechi yetu dhidi ya ASEC Mimosas itachezwa siku ya tarehe 25 majira ya saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa upande wa wageni wetu ASEC Mimosas, wao wanataraji kuwasili hapa Tanzania siku ya Novemba 23 majira ya saa 9 na dakika 40 alfajiri, na Novemba 23 watafanya mazoezi katika uwanja ambao watachagua wao, na Novemba 24 watafanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. ASEC Mimosas watawasili Tanzania ukiwa ni msafara wa watu 31. Mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas utaamriwa na waamuzi kutoka nchini Misri. Mwamuzi wa kati ni Mohamed Maruf Eid ambaye atakuwa ni mwamuzi wa kati, anatokea Misri. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Samir Gamal Saadi, naye vile vile kutoka Misri. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Yusuf Wahid Yusuf ambaye naye anatokea Misri. Mwamuzi msaidizi namba 4 ama fourth official ni Mohamed Nagi Ahmed, naye kutoka Misri. Kamishna wa mchezo ni Francis Oliele kutoka Kenya, jirani yetu huyu, na Sylvester Kirwa naye vile vile kutoka Kenya, yeye ni match assessor. Mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas, viingilio vyake itakuwa ni shilingi 5,000 mzunguko, shilingi 10,000 VIPC, shilingi 20,000 VIPB na shilingi 30,000 VIPA. Platinum itakuwa ni shilingi 150,000. Tumeweka viingilio rafiki kwa ajili ya kuwavutia na kuwafanya watu wahamasike kuja uwanjani zaidi. Lakini kuna badiliko kidogo kwenye upande wa mzunguko. Mara nyingi kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika kiingilio ilikuwa ni shilingi 3,000. Msimu uliopita mechi zote tuliweka shilingi 3,000, lakini sasa tumeamua kuset standard kwa sababu 5,000 imeshathibitika ya kwamba wanasimba wanaweza kulipa pasina mashaka. Kwa hiyo shilingi 5,000 itakuwa ni mzunguko ambayo sisi tunaamini ya kwamba ni kiingilio rafiki, ni kiingilio ambacho kinamwezesha kila mwanasimba kuweza kumudu na hatimaye kuja uwanjani. Na VIPB ambayo mara nyingi inakuwa ni shilingi 30,000, tumeweka shilingi 20,000 ili kila mwanasimba aweze kumudu na hatimaye kuja uwanjani. VIPA ambayo inakuaga shilingi 40,000, tumeweka shilingi 30,000 ili kila mwanasimba awe na uwezo wa kulipa na kuja uwanjani. Mechi hii tunahitaji wingi zaidi wa mashabiki. Nitakuja kueleza kwa nini, lakini ukweli ni kwamba hii ni mechi ambayo tunawahitaji kweli kweli mashabiki wa Simba Sports Club. Na Platinum inasalia kuwa ni ile ile shilingi 150,000. Kwa shilingi 150,000 unapata tiketi yako ya kwenda uwanjani, lakini vile vile una usafiri wa kutoka hotelini kwenda uwanjani na kutoka uwanjani kurudi hotelini. Na ukiwa uwanjani unapata viburudisho vya kula pamoja na vinywaji mbalimbali kwa 150,000 yako, lakini unapata na kifurushi kutoka Simba Sports Club. Kwa hiyo yeyote ambaye ana uhitaji na tiketi ya Platinum, basi apige simu hivi sasa, aweke oda yake, atoe fedha yake maalum kwa ajili ya mechi hii ya tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Kuelekea katika mchezo huo, kikosi chetu kiko mazoezini hivi sasa. Tumerejea mazoezini tangu siku ya Jumatatu baada ya mchezo wetu dhidi ya Namungo. Kikosi kikapata mapumziko kidogo kutokea Alhamisi mpaka Jumapili na Jumatatu tukarejea rasmi mazoezini kuanza maandalizi rasmi kuelekea katika mchezo huu. Na mazoezi haya yanawahusu wachezaji wote ambao hawana majukumu kwenye timu zao za taifa. Wale wote ambao wana majukumu kwenye timu zao za taifa wameshaondoka, wamekwenda kupigania mataifa yao. Wakishamaliza majukumu ya timu ya taifa watarejea kuja kujiunga na wenzao kuendelea na mazoezi, kuendelea na kambi, kuendelea na maandalizi kuelekea katika mchezo huu. Na kikosi bado kipo chini ya Mwalimu Selemani Matola pamoja na Daniel Kadena. Wakati huo viongozi wa juu wakiendelea na mchakato wa kumtafuta na kumtangaza kocha mpya. Malengo yetu ni kufanya haraka iwezekanavyo tumpate kocha mpya mapema iwezekanavyo, kwa sababu tuna shughuli pevu back to back. Tuna mechi dhidi ya ASEC, baada ya hapo tunakwenda Botswana, kuna mechi huko. Kwa ni lazima tumpate mwalimu mapema ili aje iongoze Simba Sports Club kwenye maandalizi kuelekea katika michezo hiyo. Na nitumie jukwaa hili kuwaambia waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla kwamba muda si mrefu mchakato utakuwa umekamilika. Tunafanya kazi hii kwa umakini ili tumpate mwalimu mwenye sifa zote za kuja kuifundisha Simba Sports Club. Nyote mnafahamu ya kwamba tupo katikati ya mashindano, kwa lazima umpate mwalimu ambaye yuko active, sio mwalimu ambaye akija ataanza kujikutafuta tafuta na vitu kama hivyo. Mwalimu ambaye akifika moja kwa moja ataanza utekelezaji wa majukumu yake na tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo muda si mrefu, ndugu zangu waandishi wa habari, tutampata mwalimu, tutamtangaza, tutamkabidhi Simba yake. Maendeleo ya wachezaji wetu wanaendelea vizuri sana. Mara ya mwisho baada ya mchezo wetu wa tarehe 5 tulipata majeraha ya wachezaji wawili ambao waliumizwa makusudi katika mchezo huo. Wa kwanza alikuwa ni Kibu Dennis ambaye alipata majeraha akashindwa kuendelea na mchezo, aliumia enka na akapewa muda wa mapumziko akaukosa mchezo uliofuata dhidi ya Namungo na ameshapona hivi sasa yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa Tanzania. Na mwingine ambaye alipata majeraha katika mchezo huo ambaye aliumizwa makusudi ni Sadio Kanouté, naye vile vile alipewa muda wa mapumziko akapumzika, akakosa mechi moja dhidi ya Namungo na kwa sasa anaendelea vizuri, yuko mazoezini. Wa mwisho ambaye yeye aliumia kabla ya mchezo huo ni Israel Patrick Mwenda, naye vile vile alipata muda wa matibabu na mapumziko, ameshapona, yuko timamu na amesharejea mazoezini. Kwa hiyo kwenye hospitali yetu tunaye mchezaji mmoja tu ambaye bado ana majeraha na jeraha lake ni la muda mrefu, amepewa mapumziko ya miezi miwili. Hapa namzungumzia Aubin Kramo na tayari ameshazikata wiki 3, bado mwezi mmoja na wiki moja ili aweze kurejea. Na tuwaombe wanasimba wamuombe kijana wetu aweze kupona vizuri, arejee uwanjani, aje aitumikie Simba yake. Nyote mnafahamu ya kwamba tangu tumemchukua Aubin Kramo bado hatujapata matunda yake. Amekuwa akiandamwa na majeraha ya hapa na pale, lakini amepatiwa matibabu thabiti, amefanyiwa operation na sasa anauguza jeraha. Akishapona basi atakuja kuitumikia Simba Sports Club. Mgeni rasmi katika mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas safari hii watakuwa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Yaani wale wote kwa ujumla wao watakaokuja uwanjani siku hiyo ndio ambao watakuwa wageni rasmi katika mchezo huo. Kwa nini tumeamua kuwapa wao hadhi ya kuwa wageni rasmi katika mchezo huo? Kwa sababu kwanza wametoka kushinda tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Hii hapa. Kama wametoka kupata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, maana yake ni kwamba ni lazima na sisi tuwapongeze na tutambue mchango wao, na mchango wao ni kuwakabidhi mechi ya tarehe 25 na wao kuwa ndio wageni rasmi katika mchezo huo. Kwa hiyo kila mwana Simba ambaye ataingia uwanjani tarehe 25 ajitambue ya kwamba yeye ndiyo mgeni rasmi katika mchezo huo. Kwa hiyo niwaombe wageni rasmi waje uwanjani tarehe hiyo. Na mchezo huu dhidi ya ASEC Mimosas ndio mchezo ambao Simba Sports Club tunahitaji zaidi mashabiki kuliko michezo yote ambayo imewahi kupita, kwa sababu Timu yetu inahitaji morali ya hali ya juu ili tuweze kufanya vizuri. Tunafahamu hatujakuwa na matokeo mazuri katika mechi mbili za mwisho. Tunafahamu wapo mashabiki ambao tayari mioyo yao imeshakufa, morali imepotea, lakini kama haitoshi wapo wenye hasira zao. Niwaombe tu wana Simba ya kwamba tusahau yote yaliyopita, tuangalie jambo ambalo liko mbele yetu. Jambo ambalo liko mbele yetu ni tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Tumeshapoteza huko nyuma, hatutakiwi kwa namna yeyote ile twende tukapoteze mchezo unaofuata, kwa maana mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Na huu ni mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Maana yake ni kwamba ukikubali kupoteza mchezo huu tena nyumbani, unajiweka katika mazingira magumu kweli kweli. Ili uweze kufuzu kwenda hatua inayofuata ya robo finali, ni lazima ukusanye alama 9 za nyumbani, alafu utakwenda kuangalia katika viwanja vingine. Mwaka jana tulikuwa na wakati mzuri, tulipoteza alama 3 hapa Benjamin Mkapa, lakini bahati nzuri tukaenda tukachukua alama 3 Uganda, tukachukua na 6 za nyumbani zikawa 9, tukaenda hatua ya robo finali. Ya jana sio ya leo. Safari hii tunahitaji kuwa na uhakika wa kuchukua alama 9 Benjamin Mkapa, alafu hesabu za ugenini zitaanza hapo baadaye, na hesabu ya hapa nyumbani inaanza tarehe 25. Hivyo ni waombe wana Simba wale wote ambao bado mioyo yao inavuja damu, bado wana hasira, bado wana chuki, bado wamemind, ni waombe tu ya kwamba hayo yote tuyasahau, hayo yote tuachane nayo, hayo yote tuwaweke kando hivi sasa. Tuangalie lililo mbele yetu. Lililo mbele yetu ni tarehe 25. Tukifanya mastighara tukapoteza na mchezo huu, manake ni kwamba tunazidi kuharibikiwa zaidi. Sasa tusikubali kuharibikiwa zaidi ili tuje tunyoshiane vidole. Muhimu tufanye hivi sasa homework yetu ya kwenda uwanjani. Sisi wageni rasmi, kwa maana mashabiki, tuendelee kutimiza wajibu wetu kama ambavyo tumekuwa tukitimiza wajibu wetu siku zote. Safari hii twendeni uwanjani, twendeni tukawape moyo wachezaji wetu, twendeni tukawaambia kwamba tunaanguka pamoja, tunasimama pamoja kuipigania Simba yetu. Simba hii inahitaji watu wengi zaidi, na watu wengi ni mashabiki wake wa Simba Sports Club. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, tuna kitu ambacho tunapaswa kuthibitisha tarehe 25, vitu viwili. Cha kwanza ni kuthibitisha kwa vitendo na kuwazodoa wale wote ambao wanabeza kwamba sisi sio mashabiki bora. Pamoja na kupata matokeo mabaya katika mechi mbili za mwisho, lakini tuna wajibu wa kwenda kuthibitisha kwamba sisi ni bora kwa kuja wengi uwanjani. Kila mmoja atashangaa kwamba hawa ndio watu ambao wametoka kupoteza mechi mbili, lakini mechi iliyofuata wamekuja uwanjani kama kawaida. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo tunapaswa kwenda kuthibitisha siku hiyo, ili kila mtu aamini ya kwamba sisi ni mashabiki bora. Lakini jambo la pili, tuna wajibu mkubwa wa kwenda kuipigania Simba yetu. Simba itapiganiwa na itasaidiwa na wanasimba wenyewe. Kwa ndugu zanguni wanasimba, pamoja na yote ambayo unayo katika moyo wako, lakini wewe ni shabiki wa Simba, sio shabiki wa mtu. Fanya unachoweza tarehe 25 uje uwanjani kuja kuiona Simba yako. Ukisusa manake unaisusia Simba yako. Ukinuna manake unainunia Simba yako. Haumkomoi mtu, unaikomoa Simba yako. Na sisi ndio wenye wajibu wa kuipigania Simba yetu, kuilinda Simba yetu, kuitetea Simba yetu no matter what. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, nizungumze vile vile na wachezaji wetu wa Simba Sports Club kuelekea katika mchezo huu. Kwanza tuwaambia kwamba sisi tuko bega kwa bega na wao, lakini tuwakumbushe tu ya kwamba yale yote yaliyopita na wao vile vile wanapaswa kuachana nayo. Wasiingie uwanjani wakijihisi wakosefu, wasiingie uwanjani wakiwa na unyonge ya kwamba tumewapelekea matatizo watu. Waingie uwanjani kifua mbele, waende wakaipambanie Simba Sports Club. Sisi tuna imani na wao kwamba wana uwezo wa kufanya makubwa na wameshathibitisha kwamba wana uwezo wa kufanya makubwa. Tarehe 25 waende wakaendeleze hayo makubwa. Yaliyotokea huko nyuma tunahesabu kama ni kuteleza na sio kuanguka. Tuamke sasa, waamke sasa, waende wakaipiganie Simba Sports Club. Na lazima watambue ya kwamba kejeli zote ambazo Simba tunazipata mitaani hivi sasa zimesababishwa na wao. Kwa hiyo wao wanayo kazi kubwa ya kutufutia hizi kejeli, na namna ya kuzifuta ni wao kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Wakapambane wanavyoweza kupambana, wakapigane wanavyoweza kupigana, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya, na tukipata matokeo mazuri katika mchezo huo utapunguza machungu makubwa ambayo wanasimba wanapitia hivi sasa, na tutapunguza sehemu kubwa ya kejeli ambazo tunapitia hivi sasa. Kwa lazima watambue ya kwamba wanayo dhima. Hii shida inayotokea hivi sasa imesababishwa na wao, na wao ndio wanaweza wakaiondoa hii shida kwa kufanya vizuri tarehe 25. Na sisi hatuna mashaka na ubora wao, wana uwezo mkubwa wa kufanya vizuri. Waende wakapambane, wakaipambanie Simba, wakaipiganie Simba, wakawapiganie mashabiki wa Simba. Waone ni kwa namna gani mashabiki wa Simba wanaumia na kuteseka, na kwa mantiki hiyo basi wao ndio wafariji wakuu. Na mimi niwaambie kitu kimoja, wachezaji wanapokuja uwanjani tarehe 25, wakifika uwanjani, kabla ya kuingia ndani, wafungue vioo vya gari, wachungulie nje, waone mstari wa foleni ulivyokuwa mrefu. Mtu amesimama kuanzia saa 5 mpaka saa 8 hajaingia uwanjani, amekaa muda mrefu. Sababu ni moja tu, anakwenda kuiona Simba. Kwa hiyo waonee huruma wale watu wote ambao wanapambana kuipigania Simba, wawafikirie wale watu ambao wanatoka mbali mikoani kuja kuiona Simba, waende wakapambane kweli kweli tarehe 25, Simba irejeshe heshima yake. Kwa hiyo ni muhimu wachezaji wetu wakatambua ya kwamba pale hawachezi tu kwa sababu yao, wanacheza kwa sababu ya Simba Sports Club ambayo imetapakaa dunia nzima. Pale wanawakilisha wana Simba wote duniani, na sisi mashabiki tunatimiza wajibu wetu ipasavyo ya kuja uwanjani, na wao wakatimize wajibu wao ipasavyo wa kutupa furaha siku ya mchezo huo, na tunaamini ya kwamba wana uwezo huo wa kufanya vizuri. Waende wakatupiganie, warejeshe confidence yetu mashabiki wa Simba, warejeshe imani na matumaini yetu mashabiki wa Simba, warejeshe hali yetu ambayo tumekuwa nayo siku zote, hali ya kutamba na kuringa mitaani. Waende wakafanya hivyo. Haitopunguza machungu, lakini itakwenda kuanzisha mwanzo mpya wa mashabiki wa Simba. Tunawaambia hivyo kwa niaba ya mgeni rasmi. Mgeni rasmi wa mchezo huo anawaambia wachezaji wa Simba waende wakaifie Simba siku hiyo. Tukiwa tunaelekea ukingoni, ndugu zanguni, tuhitimishe kwa kusema tu ya kwamba mechi hii tunahitaji mashabiki wengi, na unapohitaji mashabiki wengi lazima utumie nguvu kubwa kuwaita na kuwashawishi mashabiki wengi, hasa kwenye nyakati kama hizi ambazo watu wako very down, yani watu hawako sawa, watu wamemind. Kwa hiyo lazima ufanye kazi ya ziada ya kuwashawishi na kuwarejeshea matumaini yao, twende uwanjani. Kwa hiyo tutakuwa na hamasa kama kawaida, na safari hii tutaanza mapema. Kuanzia Jumatatu tutakuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali kwa ajili ya kuwahamasisha mashabiki wa Simba na kuwaita kuja uwanjani siku hiyo. Siku ya Jumapili tutatoa ratiba nzima ya hamasa, lakini itakuwa ni mtaa kwa mtaa kama kawaida, na tutazunguka Dar es Salaam nzima kuwaita mashabiki wa Simba waje uwanjani. Tunataka kuijaza Benjamin Mkapa.
Tunataka kuwadhihirishia watu kwamba liwalo na liwe, sisi tupo na Simba yetu. Kwa hiyo tarehe 25 nataka Benjamin Mkapa ikajae, alafu watu waulizane hawa ndio ambao wiki moja nyuma walikuwa wanalalamika. La mwisho ni kuhusiana na jezi maalum kuelekea katika mashindano haya. Nyote mnafahamu mara kadhaa tumekuwa na huo utamaduni na utaratibu. Tunapoelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika tunakuwa na mtoko maalum kuelekea katika mashindano haya. Lakini vile vile kama haitoshi, mdhamini wetu mkuu ambaye tunamtumia katika ligi kuu na mashindano mengine mbalimbali, kwa sababu za kikanuni huwa hatuwezi kumtumia katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na miaka yote mitano ambayo tumekuwa na ushiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, tumekuwa tukitumia Visit Tanzania ikiwa ni ishara ya kuunga mkono juhudi ya serikali kwenye kusupport utalii wa Tanzania. Kwa hiyo taarifa rasmi ya kwamba safari hii kwenye Champions League tunaingiaje itatoka muda wowote kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo, pamoja na taarifa kuhusiana na jezi mpya ambayo tutaivaa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, kwa upande wangu na kwa upande wetu Simba Sports Club nimemaliza namna hiyo, lakini nitafanya ziara maalum ya kutembelea tawi moja baada ya jingine kwa ajili ya kuzungumza ana kwa ana na mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wana maoni yao, wana maoni mengi, na sio wote ambao wanapenda kuhojiwa. Wengine wanataka kuzungumza na kiongozi moja kwa moja ama na viongozi moja kwa moja. Kwa hiyo nimepata baraka kutoka kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Salim Abdallah Toyagen na CEO Imani Kajula. Nipite tawi moja baada ya jingine, niende nikazungumze ana kwa ana na mashabiki wa Simba, waniambie wao wana maoni gani kuelekea katika mchezo huo, ama wana maoni gani kuhusiana na Simba yao, Simba Sports Club. Jana nilianza zoezi hilo, nilikuwa katika tawi la soko la samaki Msasani, nikakutana na wanasimba pale, nikazungumza nao, wakatoa madukuduku yao, wakatoa mapendekezo yao, wakatoa na maoni yao, na hivyo hivyo tutaendelea na zoezi hilo katika matawi mbalimbali. Leo jioni nitakuwa tawi la Tabata Kisiwani, nitakwenda kuzungumza na wanasimba wa tawi hilo, na wenyewe vile vile wanipe maoni yao ama watupe maoni yao, mapendekezo yao kuelekea katika mchezo huo pamoja na kujenga Simba yetu. Tunafanya hivi ili kuwafikia wanasimba na hatimaye kuwashawishi kuja uwanjani. Na kesho, siku ya kesho Ijumaa, nitakuwa Arusha katika tawi la Simba Burudani kwenda kuzungumza na wanasimba wa Arusha na wanasimba wa matawi mbalimbali ya Arusha kwa ajili na wenyewe watoe maoni yao na kuwaalika kuelekea katika mchezo huu. Kwa hiyo ninapita huko kwa ajili ya kuzungumza na wanasimba na vile vile kwa ajili ya kuwaalika katika mchezo huo. Kwa hiyo nitakuwa na ziara hiyo maalum. Nimeanza jana mpaka tarehe 24 ndio itakuwa mwisho wa ziara. Tunaelekea kwenda kumpelekea moto mgeni wetu ASEC Mimosas. Lakini mbali na hilo, nyote mnafahamu ya kwamba tumepata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Na sisi kama Simba Sports Club tuzo hii tunajivunia kweli kweli, na hatuoni noma kusema kwamba tuzo hii tunajivunia kwa sababu ni tuzo ya kwanza inapatikana Afrika Mashariki na Kati. Lakini kama haitoshi, ni kazi kubwa ambayo tumeifanya ya kutengeneza aina ya mashabiki ambao tuko nao. Hawa ni mashabiki ambao wanakwenda uwanjani kwa viingilio vyao.
Ni mashabiki ambao wananunua tiketi kwa fedha zao, sio mashabiki wa sandakalawe na wala sio mashabiki wa fungulia mbwa. Ni mashabiki ambao wanaingia mfukoni kwa fedha zao, wananunua tiketi zao, wanakuja uwanjani. Kwa hiyo tuzo hii waliopata, sisi kama Simba Sports Club tunajivunia kuona kwamba tunao watu. Na timu ya mpira wa miguu mtaji wake namba 1 ni mashabiki, na Simba tunao huo mtaji wa mashabiki. Kwa hiyo tunajivunia kwa kupata tuzo hii, na madhali tuzo hii ni ya mashabiki wa Simba. Tuzo hii itapita katika matawi mbalimbali jijini Dar es Salaam na maeneo yote ambayo Simba itakuwa inaelekea kucheza mechi, kuipeleka katika matawi hayo ama makundi hayo ambayo ni makundi ya wanasimba. Tuzo hii ni ya kwao, kwa hiyo haitakaa makao makuu ya Simba, bali tuzo hii itaenda katika matawi ya wanasimba, na tutakuwa na tuzo mfanano wa design kama hii ambayo inatengenezwa, ambayo tutakuwa tukiipeleka katika tawi na kuiacha hapo hapo, ili kila tawi wakae nayo hii kama kumbukumbu ya kwamba wao ni mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo ziara ya kuipeleka tuzo katika matawi mbalimbali jijini Dar es Salaam na maeneo yote ambayo Simba itaenda, tunakwenda na tuzo hii kwa ajili ya kuwapelekea wenye tuzo yao, tuzo ya mashabiki bora. Kwa nayo ni miongoni mwa shughuli ambazo tunakwenda kuzifanya wiki hii kwa ajili ya kutambua na kuthamini kazi kubwa ambayo imefanywa na mgeni rasmi wetu ambao ni mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa upande wangu nimefikia tamati. Kama kuna maswali, kama watu wote tumeelewa, basi twendeni tukapumzike. Naam, kuna mdada. Wewe.
Sawa Ahmed, pamoja na yote ambayo yanaendelea ndani ya Simba hivi sasa, kiu kubwa, shauku, hamu ya mashabiki ni kocha mpya ambaye ataiongoza Simba kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya ASEC.
Ndio.
Mchakato umefikia wapi hivi sasa, na pengine ni makocha wapi ambao wamewasilisha CV zao kwenu wakiwa wanahitaji kuitumikia ama kuihudumia Simba Sports Club?
Jingine? Isike, una swali?
Nalo.
Ah, unalo wewe. Karibu.
Semaji mstaafu.
Karibu sana.
Asante bwana. Hapo wakati tunazungumza kwamba kuna namna ambavyo wachezaji inabidi wakafanye ili kuondoa ile kadhia kadhaa mlioipata kwa siku za karibuni. Tutaka tusikie, tunaona mabango mengi kwenye mji yametapakaa yakionyesha 5-1, lakini pia tunasikia kuna mambo ya kisheria na mambo kama hayo. Ni msimamo gani ambao tunataka kusikia kutoka kwako ukiwakilisha klabu ya Simba?
Swali la kwanza amesemaje?
Tunasikia mengi kwenye mabango ya 5-1. Wapo wanaozungumza kwenye upande wa kisheria kwamba klabu inaweza ikaenda kwenda kwenye vyombo vya kisheria kulipwa, lakini wewe kwa niaba ya klabu ya Simba unazungumziaje hiyo? Tunaona mabango mengi, je, ni sawa? Na kama sio sawa, nini ambacho utakifanya?
Okay. Sawa. Macha, naona swali bwana. Karibu. Uliza.
Mimi kidogo katika swali la kwanza nataka niongezee kitu.
Karibu.
Wadau wengi wamekuwa wakiimba sana kuhusiana na Murtaza Mangungu, ndio ambaye wanamhitaji hasa kumsikia ama kumuona akizungumza. Sasa kwenye safari yako hii ya matawi, pengine tungefahamu kwamba anaweza akaenda akajitokeza akazungumza hilo, akazungumza chochote kwa mashabiki na wanachama. Lakini jambo la pili nilikuwa nataka kufahamu hivi karibuni umekuwa ni wimbo fulani ambao ukiimbwa kwa maana Simba haichezi vizuri, Simba haichezi vizuri, na ikawa kwako pia kama sehemu ya kutokea, ukasema hatutacheza vizuri hivi hivi, lakini tutafika hatua ya nusu fainali. Je, Simba itakwenda hivyo hivyo?
Ambayo inafuata.
La mwisho jamani.
Ahmed,
Ehe. Aha. Ehe. Shehe.
umezungumza kuhusu kutembelea matawi.
Ndio.
Natamani kujua hii ya kutembelea matawi ipo ndani ya hamasa ama hii inajitegemea kivyake?
Ah, okay.
Swali pale.
Tumalizie hapo na Ayoma TV.
Asante, naitwa Alhaji Sibeli. Ahmed, karibuni hapa kwenye interview ambayo alifanya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salum Abdallah Muheni Try Again na Azam Media, alithibitisha kupokea barua ya kutoka kwa wanachama wakimtaka na kumuomba kukutana na viongozi ama kukutana nao ana kwa ana kwa ajili ya kikao. Pengine hiki ambacho unakizungumza kwa niaba ya uongozi kama ambavyo umethibitisha ni majibu ya hiko ambacho alikizungumza Salum Abdallah Muheni, kwa maana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kwenda kukutana na wanachama, au kuna mkutano mwingine ambao utaandaliwa wa kuhusisha hiyo barua ambayo wanachama wamemuomba yeye kama kiongozi?
Tuanue mchana huu. Na mvua zinanyesha hizi, kwa lazima tuwahi nyumbani. Tuanze na swali la kwanza la Bitima Sikilo. Anauliza, ziara ya tawi kwa tawi utaambatana na kiongozi wa Simba Sports Club? Nafikiri Tima, nafikiri mimi ni kiongozi wa Nyota Nyekundu. Mimi ni kiongozi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye hii ziara ya matawi mimi ndio kiongozi huyo wa Simba Sports Club. Nitakaoambatana nao ni viongozi ambao nitawakuta hapo kwenye tawi, mwenyekiti, katibu, mweka hazina, au ndio tutakaa tutazungumza nao kuhusiana na Simba yetu. Lakini jambo ambalo lina baraka kutoka kwa viongozi, sababu huwezi kwenda kuzungumza na wanachama na mashabiki pasina kupata ridhaa ya watu ambao wanahusika na hawa watu, kwa maana ya mwenyekiti wa Simba Sports Murtaza Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndugu Salim Abdallah Try Again. Msabaha ameulizia CV za makocha na vitu kama hivyo. Sijui umechelewa ama unataka nizame deep kiundani nichimbe yani.
Mchakato umefikia wapi?
Aha. Tukisema tuanze kutaja CV za makocha ambao wametuma maombi, watanuniwa na waajiri wao, kwa sababu waajiri umetuma maombi Simba Sports. Sasa yanabaki kuwa ni mambo ya ndani. Kisha mpata mwalimu tukaridhika naye, basi tutamweka hadharani. Na huu mkutano ilikuwa tuwe na CEO, lakini ninapozungumza na wewe sasa anaendelea na mchakato wa kuangalia nani tumkabidhi Simba Sports Club. Kwa hiyo tupeni muda na hapa ningependa kuwaomba ndugu zangu waandishi, tupeni muda, tuwape muda viongozi wafanye kazi hii ya kutafuta mwalimu. Najua shauku ni kubwa, kuanzia kwa waandishi wa habari kuja mpaka kwa mashabiki. Kila shabiki anataka kujua nani anakuja Simba Sports, na maswali yamekuwa mengi na kila swali linakuja mna CV ngapi? Sasa tuwapeni muda viongozi wetu wafanye kazi. Nachoweza kuhakikishia tu ni kwamba wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hili jambo linakamilika mapema. Hata sisi hatupendi kuona hatuna kocha, yaani tunamtaka kocha aje mapema, tumkabidhi timu mapema, aanze kazi mapema, twende tuendelee na mapambano muda ukiwa bado haujakucha. Kwa hiyo tupeni muda, msiwe na wasiwasi, kuanzia kwenu waandishi wa habari pamoja na mashabiki wa Simba. Leo niliona comment moja baada ya kutangaza kuna mkutano wa waandishi, mtu mmoja akasema, yaani kama sio kocha basi msifanye huo mkutano. Kwa hiyo tuwapeni muda viongozi wapambane kutafuta kocha. Hakuna kiongozi wa Simba ambaye anapata usingizi mzuri timu ikiwa haina kocha, na wenyewe wana haha kuhakikisha kwamba tunapata kocha, na ratiba iko very tough. Tuna ASEC Na ASEC sio kuwachukulia poa ndugu zangu, tushamnywa tatu hapa, lakini haitokuwa the same. Mambo mengi yamebadilika. Hapo naizungumzia ASEC ambayo ilishiriki kombe la shirikisho. This time around wameongeza ubora wao, wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona ni mechi ngumu kiasi gani. Kwa hiyo lazima na sisi tunahangaika iwezekanavyo ili tupate mwalimu, tena sio mwalimu wa kujaza nafasi iliyo wazi, mwalimu kweli kweli kuja kuifundisha Simba Sports Club. Kwa hiyo tupeni muda, msijali. CK anaulizia kuhusiana na mabango na nini na vitu kama hivyo. Anaulizia masuala ya kisheria na vitu kama hivyo. Tumeyaona mabango na tumeona maoni kutoka kwa watu mbalimbali wakizungumzia mtazamo wao wa kisheria. Mimi niseme tu Simba Sports inayo department ya sheria, hili wameliona na wenyewe wanalitazama kwa jicho lao, waone kama kuna hoja, kama hakuna hoja tuwaache waendelee na wanachokifanya. Lakini narudia pale pale ya kwamba hiki chote ambacho kinaendelea tumesababisha sisi wenyewe Simba Sports Club, na sisi wenyewe ndio ambao tuna uwezo wa kubadilisha hii kadhia. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima atambue hilo, na hasa hasa wachezaji wa Simba watambue kwamba watakapoona bango limebandikwa aone kwamba mimi ndo nimesababisha lile bango kubandikwa. Kwa hiyo wakati ujao afanye linalowezekana, hiyo kadhia isijitokeze tena. Wanasema mwiba unatokea ulipoingilia. Kwa hiyo ni sisi wenyewe Simba Sports Club tuna hiyo mandate ya kutoa mwiba ambao umeingia kwenye mguu wetu. Na Mwenyezi Mungu anasema hatombadilisha mtu mpaka huyo mtu ajibadilishe yeye mwenyewe. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club ndio ambao tuna uwezo wa kuzuia kwa vitendo hizi kejeli zote ambazo zinaendelea. Mata anauliza, je, mwenyekiti Murtaza Mangungu na yeye ataenda na vitu kama hivyo? Hii ni ziara ya kihamasa, tunakwenda kufanya hamasa, yani tawi kwa tawi kwa ajili ya kwenda kufanya hamasa, na tunafanya hivi kwa sababu ya hali iliyokuwepo ya kuwashawishi watu waje uwanjani zaidi. Kwa hiyo kipo kitengo cha hamasa ndani ya Simba Sports Club na kiongoza mwenyewe Profesa Ahmed Ali. Kwa hiyo mimi na timu yangu tutapita kwenye matawi kwenda kuzungumza, na hatuendi kuzungumza masuala ya uchaguzi kwenye hiyo ziara tawi kwa tawi. Tunakwenda kuambia, najua wewe umekasirika, hiyo ni uso kwa uso, najua wewe umekasirika, lakini nunua tiketi twende uwanjani. Uso umeumbwa na haya, anakwambia kweli semaji, nitakuja, yalopita si ndwele. Na jana nilikuwa nao pale watu wa soko la samaki Msasani, nikawaambia mmemind mlikuwepo uwanjani? Ndio tulimind kweli kweli. Basi acheni kumind, tiketi tunaanza kuuza kesho, kwa maana ya leo nunueni tiketi twende uwanjani. Na wakatabasamu, wakafurahi, wakasema semaji, anza kuuza tiketi tuje uwanjani. Kwa hiyo hii ni ziara ya kihamasa ya tawi kwa tawi, yaani nakwenda kuzungumza na mtu mwenyewe, wewe bwana nunua tiketi twende uwanjani. Simba haichezi vizuri, pira kokoto. Ni kweli tulikuwa hatuchezi mpira wetu Simba Sports Club, na tukasema anyway, wacha tusonge mbele tutafute matokeo, lakini tunakwenda kubadilisha benchi la ufundi. Ameondoka mwalimu mkuu, msaidizi wake pamoja na fitness. Kwa hiyo tunategemea Simba itakayokuja kuwa na mabadiliko ya kiuchezaji. Kwa hiyo tujipe muda tumuone mtaalamu mpya atakayekuja kutoka Manchester City aje. Ameshtuka. Mtaalamu mpya atakayekuja aje na yeye aitengeneze Simba yake, na baada hapo tutaangalia kokoto litaendelea ama tutarudi kwenye sambusa biriani. Kijana wa Mpengo TV anasema hii ziara ya tawi kwa tawi ni hamasa. Ndiyo, hii ziara ni hamasa, yaani chochote ambacho nitakifanya kuanzia sasa, hiyo ni hamasa.
Chochote ambacho nitazungumza kuanzia sasa, hiyo ni hamasa. Na ndugu zanguni, niwaambie tu ya kwamba mechi hii tunataka kuishangaza dunia kwa kujaza Benjamin Mkapa. Kila mtu haamini kama Benjamin Mkapa inaweza kujaa kutokana na ari tuliyokuwa nayo hivi sasa. Yaani kuna watu wanadhani wanaweza kaingia watu 7 tu ambao wanahesabika, labda Mzaramo GB 64, kaingia pale KM Ziwanda, Agisimba au tu. Lakini niwahakikishie tu ya kwamba safari hii tunakwenda kuwashangaza watu. Benjamin Mkapa pamoja na wanasimba kuwa na machungu, lakini itakwenda kujaa. Na mimi niwaambie tu wanasimba, wewe njoo na hasira zako Benjamin Mkapa, furaha utaikuta uwanjani siku hiyo na kwenda kumfanya vibaya ASEC Mimosas. Kijana wa Alhaji Salatu niliandika hapa viongozi, ilikuwa nini vile?
Swali langu nauliza, amepokea barua, alithibitisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kupokea barua kutoka kwa wanachama wa Simba wakimuomba kukutana naye kwenye mkutano, kwa maana wakae ana kwa ana wayajadili yanayoendelea. Hili ambalo unalifanya wewe, maelezo yanahusisha barua hiyo ama haya ni mengine, na mkutano huu ambao umeombwa utakuja kufanyika baadaye?
Alhaji bwana. Barua ameombwa mwenyekiti. Swali naulizwa mimi. Kiufupi ni kwamba kama wanachama wameomba mkutano wa kukutana na viongozi, ni matakwa ya uongozi wenyewe kuamua kukutana na hao wanachama pamoja na mashabiki. Lakini Simba Sports Club kama taasisi inayo mifumo rasmi ya viongozi kukutana na wanachama wake, nayo ni kupitia mkutano mkuu wa mwaka. Kwa hiyo mkutano mkuu wa mwaka ndio utakaowakutanisha wanachama pamoja na viongozi. Lakini katiba vile vile inaruhusu mkutano wa dharura ambao unaweza ukaitishwa na viongozi watakapoona kuna haja ya kufanya hivyo, watakapoona kuna sababu ya kuitisha mkutano huo wa dharura, wataitisha mkutano wa dharura kwenda kuzungumza na wanachama. Lakini Simba Sports tunao viongozi wasikivu sana. Kama kutakuwa kuna hitajio la lazima sana la mashabiki, la wanachama kukutana na viongozi, nina uhakika viongozi wetu watafanya hivyo kwenda kuzungumza nao. Pengine wana maoni yao ambayo wanaona kwamba hadi kufika mkutano mkuu Simba itakuwa imeshadumbukia kwenye shimo, tukutane sasa. Mimi naamini ya kwamba viongozi watafanya linalowezekana wakakutane nao kama ipo haja ya kufanya hivyo. Hii ziara yangu mimi ya tawi kwa tawi haihusiani na hiyo barua. Kwanza nilikuwa sijui hata kama imeandikwa, kwa sababu sijaandikiwa mimi. Ziara yangu mimi ya tawi kwa tawi ni kwa ajili ya hamasa. Tunafanya hamasa kwa ajili ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023 kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas. Ndugu zanguni, lazima tuelezane ukweli. Mechi hii ukisinzia tu unapata watu wachache uwanjani, kwa sababu hali sio shwari sana, watu mioyo yao iko down. Sijui naelewa maana down? Yani morali imeshuka. Sasa lazima tufanye kazi kubwa ya kuhamasishana ana kwa ana, kijiji kwa kijiji, timu sikilo, watu waje uwanjani. Tumalizeni jamani, na mimi binadamu nachoka. Kuna jingine?
Vipi kispika? Kispika vipi?
Kispika, ratiba inatoka Jumatatu. Tima unasema mama?
Kuna kitu nilikuwa naomba kuongezea.
Ongezea.
Umeongea ukasema kwamba
Sema kitambaa chako na chenyewe bana. Hamna chekundu?
morali umesema ya mashabiki iko chini sana.
Chairman umesikia kaka? Chairman alisema kwamba atakutana na wanachama walioomba kwenye ile interview yake. Alafu usisahau shabiki bomba.
Umesema kwamba morali ya mashabiki wa klabu ya Simba iko chini sana, na hiyo inatokana na matokeo sio mazuri yaliyotokea kwenye mechi za nyuma.
Ndio.
Na hiyo ndio ilikuwa maana halisi ya swali langu kwamba tumekuwa tukija uwanjani na kushuhudia mashabiki wanalalamika hawamtaki Mangungu, hawamtaki Try Again mwingine. Hiyo ni kwa utashi wao, kwa sababu Wanaamini pengine wale ni sehemu ya haya matokeo mabovu. Mimi natambua wewe ni kiongozi wa klabu ya Simba, lakini wao wanamzungumzia zaidi Mangungu, wanamzungumzia zaidi Try Again, na hiki si kipindi cha uchaguzi. Kwa katika kuhakikisha kwamba ile morali tunairudisha au mnairudisha kwa nguvu kubwa na kusaidia hata sisi waandishi ambao tunaandika. Unavyokwenda katika hizi hamasa, umesema kwamba unakwenda kuzungumza nao ana kwa ana. Inaweza ikasaidia kidogo, lakini kuna haja sio tu kuwakuta viongozi walioko pale, lakini kuchukua hata viongozi wenzio ambao wana uwezo wa kwenda pale wakionekana kurudisha ile hamasa, kwa sababu kama wao wanamuona Mangungu, wanamuona Try Again, maanake hawa wawili pia wana uwezo wa kurudisha hiyo nguvu kwa mashabiki. Kwa hiyo wewe peke yako unatosha, lakini kuna haja ya kuongozana na baadhi ya viongozi wakubwa kwenda nao kwa mashabiki, hata kama sio matawi yote, lakini baadhi ya mashabiki ili kurudisha morali. Tarehe 25 sio mbali. Kwa hiyo ni vizuri sana mkakaa chini na kuliangalia hili.
Ni ushauri.
Ushauri, sio swali.
Aha, kwamba twende na viongozi wengine kwa ajili ya kwenda kurudisha morali. Kazi ya kurudisha morali ni ya kwangu hiyo, wala usio na mashaka, morali itarudi tu. Jamani, asanteni. Bwana, nimesahau. Bwana, jambo moja la mwisho, kauli mbiu yetu kuelekea katika mchezo huu tunasema twendeni kinyama, mashabiki bomba. Twendeni kinyama maana yake twendeni kisimba simba, twendeni uwanjani. Mashabiki bomba maana yake ni mashabiki bora wa Simba Sports Club. Twendeni kinyama, mashabiki bomba. Yoyote ambaye atakuja uwanjani siku hiyo, yeye ni shabiki bomba na amekuja kinyama. Asanteni. Naenda kufunga, waambie watu tumemaliza.